Ametenda, imekuwa. Mbingu zimetangaza haki.
Njoni mbele zake kwa shangwe, njoni mbele zake kwa shukurani, njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa shukurani.
Bwana ametenda, imekuwa.
Ebeneza,
Kanisa la TAG Kinondoni linaloongozwa na Dr. Rogath Zakayo Swai wamekuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa hatua ya ujenzi waliofikia. Ibada hiyo ya shukurani iliambatana na kuhamia kwenye jengo la muda ambalo litatumika hadi ujenzi utakapokuwa umekamilika.
Yale umetenda kwetu Bwana ni mengi, yale umefanya kwetu Bwana ni mengi. Hatuwezi elezea upendo wako, hatuwezi elezea matendo yako. Ni wema wako Ebeneza, ni mkono wako Ebeneza. Tumefika kwa neema yako, yametendeka kwa uweza wako. Wachungaji wamesomeshwa, 10 kwa mamia wanatenda kazi. Makanisa yamepandwa, 10 kwa mamia wanatenda kazi. Kongo, Malawi, Zambia, kazi imefika. Burundi, Rwanda, hey, kazi imefika Bwana. Ebeneza, Ebeneza, Mungu umetusaidia. E Bwana, haikuwa rahisi bali mkono wako. Tumekuona umefanya Bwana. E Bwana, kwa
Ibada hiyo ya shukurani ambayo kwa sehemu kubwa ilitawaliwa na sifa, furaha na shangwe kama unavyoweza kujionea mwenyewe.
Katika ukubwa, umetenda mema, umetenda makubwa. Sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa mfano wako. Oh, sisi sote ni kazi ya mikono yako. Oh,
Mchungaji kiongozi Dr. Robert Zakayo Swai aliwaongoza washirika kwa dua maalum ili kuweka wakfu eneo hilo la muda la kuabudia kama yanenavyo maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote.
Shike mkono.
Hold the hand of one person.
Tuseme maombi haya.
Let us say this prayer.
Sema, ee Mungu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako
Oh heavenly God, glorify your name
kwa kutupa eneo hili ambako leo tumeabudu kwa mara ya kwanza.
for giving us this area where we have worshipped for the first time.
Twapaweka wakfu mahali hapa Bwana,
We dedicate this place, O Lord.
twapatakasa mahali hapa Bwana.
We sanctify this place.
Tuomba Roho Mtakatifu Mungu
We ask the Holy Ghost God
ahamie katika eneo hili
to dwell in this place
na katika madhabahu ya eneo hili
and in the altar of this place
kama mahali papya pa nyumba ya ibada,
as a new place of the house of worship,
mahali papya ambapo jina lako litaitwa,
a place where your name will be called,
mahali papya ambako watu wako tutapiga magoti
a place where your people will kneel down
na kuutafuta uso wako, mahali ambako tutakuja mapema alfajiri
and seek your face, where we shall come early in the morning
kukushukuru kwa dua na sala zetu.
to thank you for your...
Tutakuja mchana wa chakula kulibariki jina lako.
We shall come daytime to bless your name.
Tutafika jioni saa zilizokwenda kukushukuru kwa siku mzima uliotutunza.
We shall come at the evening to thank you for the whole day.
Ewe Mungu wa mbinguni na mwanao Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akae katikati yetu,
Oh heavenly God, and your Son Jesus Christ, and the Holy Ghost that dwells in our midst.
upabariki mahali hapa, upatakase mahali hapa, upakubali mahali hapa,
Bless this place, O Lord. Sanctify this place. Accept this place.
upaangalie mahali hapa,
Behold this place, O Lord.
tawala mahali hapa,
Reign over this place.
tamalaki eneo hili,
Oh, reign, O Lord.
liridhie na kulikubali eneo hili
Accept this place, O Lord,
kama eneo takatifu na nyumba yako ya sala na ibada.
as a holy area and your house of prayer and worship.
Watu wakiombewa hapa waponye magonjwa yao.
When the people are prayed here, let them be healed.
Watu wakiombewa hapa wafunguliwe vifungo vyao.
When people are prayed here, let them be set free.
Watu wakiombewa hapa wakutane na Mungu wa utajirisho.
When people are prayed here, let them meet the God that enriches.
Wakiombewa wasiozaa watoto wazae watoto.
Those that do not have children, bear children.
Vijana wapate wachumba
The young man are spoused, boys and girls.
wa kike na wa kiume. Watu wainuliwe katika kazi zao,
Let people be blessed in their work.
na wenye kazi nzuri Bwana azitunze
People with good jobs, keep them, O Lord,
kwa maombi yatakayotoka mahali hapa.
by prayers that will come out of this place.
Biashara za watu wako zibarikiwe,
Let businesses of your people be blessed.
kilimo na ufundi upate kubarikiwa, na ufugaji, na kila akishikacho mtu mwaminio wa kanisa hili,
Agriculture and artisans be blessed. And animal husbandry. And everything that the believer of this church touches,
akiingia na kutoka katika eneo hili,
when he comes in and goes out of this place,
maisha yake yageuzwe kuwa mapya.
let his life be transformed to be new.
Asante Mungu uliye mbinguni, tumepaweka wakfu mahali hapa
Thank you, Heavenly God. We have dedicated this place
na kupatakasa rasmi kama nyumba ya ibada.
and sanctified it as a house of worship.
Ewe Mungu, sasa utusikie,
Oh God, hear us now.
kwa sababu maombi yetu na dua yetu hii
Because our prayers and intercession,
ni katika jina lako wewe Mungu Baba,
it is in your name, God the Father, God the Son,
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
and God the Holy Ghost.
Na kila mwenye mwili aseme amina.
Let everybody say amen.
Mshangilie Bwana.
Praise the Lord.
Nyumba ya ibada, nyumba ya ibada kwa Bwana Mungu wetu.
A house of worship. A house of worship to the Lord our God.
Mungu wa mbinguni awabariki.
May God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbishaji wataimba wimbo, utampa jirani yako mkono, utamsalimia, utamjulia hali.
Praise team will lead us into one chorus. And you say hi to your fellow. Say hi to your fellow.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Mahali tumefika,
Mengi kwa Yesu.
Clap to Jesus.
Mungu wetu ni mzuri, hakuna kama yeye.
Our God is so good. Nobody is